Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako e Bwana. Asante kwa sababu ya maombi na dua, sala za watoto wako ambazo zimeshafika kwenye madhabahu yako e Bwana. Asante kwa sababu Mungu umetukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake katika mbawa zake e Bwana. Asante Mungu mtakatifu kwa sababu ya neema yako na rehema zako ambazo zimetufunika sahihi e Bwana. Asante Mungu mtakatifu vile ambavyo Mungu moyo wako umebeba mapenzi mema kwa ajili yetu, Mwokozi wa milele. Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, tunakuja mbele za uso wako, nafsi zetu zinakuonea shauku kama vile ayala avioneavyo shauku mito ya maji. Naomba katika kiu hii e Bwana ukazungumze na mioyo yetu na nafsi zetu e Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako hawa ambao wamenyoosha mikono yao juu e Bwana, wafunike kwa nguvu zako na kwa uwezo wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mtakatifu, uvuvio wa Roho Mtakatifu ambao umetufunika katika viwanja hivi e Bwana, na ukatufunike Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, anza pamoja nasi e Bwana na umalize pamoja nasi Mwokozi wa milele. Roho Mtakatifu, saa imefika ya kumtukuza Mwana ili Mwana naye amtukuze Baba katika mlima huu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako watu ambao Mungu mtakatifu ni wagonjwa, wanataka kukuona e Bwana. Wengine wamepoteza matumaini, wamekata tamaa, na wao wanataka kukuona e Bwana. E Mungu, zungumza na kila mtu kwa jinsi yake na kwa namna yake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi tunakuahidi ya kwamba sifa, utukufu na heshima zitakurudia wewe. Naam, naamini umekwisha kufanya kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, na watu wote waseme amen. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Basi naomba ukae kama una mahali pa kukaa dakika chache. Jana tulipata kuangalia kwa habari ya maisha ya wana wa Israeli, vile ambavyo wamemkosea Bwana, vile ambavyo walimnung'unikia Mungu katika kitabu kile cha Hesabu mlango ule wa 14, ukianza mstari ule wa kwanza na kuendelea pale mbele, utaona kitu cha namna hiyo, vile ambavyo walilalamika wakanung'unika. Ukaona ya kwamba Mungu anawaambia watoto ambao ninyi mmesema ya kwamba watachukuliwa utumwani, sema ya kwamba watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani na watabeba uovu wa uasherati wenu, watabeba mzigo wa uasherati wenu jangwani miaka 40. Na nilichotaka kuangalia nikakuonyesha ya kwamba watoto hawakuwa na makosa, lakini kizazi kilichotangulia walifanya kosa. Watoto wakajikuta wako jangwani miaka 40, wanapita jangwani. Anasema watoto wenu watabeba mizigo jangwani, watabeba uovu wa washerati wenu. Maana yake watoto wanajikuta mfumo wa maisha yao umeharibika kwa sababu ya watu ambao wametangulia. Ni leo nataka tuangalie mifano michache kibibilia tena juu ya maovu ya watu waliotangulia au makosa ya watu waliotangulia yanavyoweza kuleta kwenye kizazi kinachokuja au kizazi kilichopo. Na nikasema ya kwamba somo hili kusudi lake au mahubiri haya kusudi lake ni kukusaidia wewe ambaye maisha yako yako jangwani, biashara iko jangwani, ndoa iko jangwani, huduma iko jangwani, kanisa liko jangwani. Unajaribu kujiuliza kwa nini napita kwenye mapito ya namna hii? Najaribu kukuonyesha yamkini ni kwa sababu ya makosa ya watu waliotangulia. Wazazi wako walifanya kosa au walikosea katika hali ya maisha ya rohoni au maisha ya mwilini.
Wakajikuta wamekuweka kwenye wakati mgumu, au wameweka mfumo wako wa uchumi kwenye wakati mgumu, au wameweka mfumo wako wa ndoa kwenye wakati mgumu, au wameweka mfumo wako wa elimu kwenye wakati mgumu. Unapita kwenye changamoto ngumu kwa sababu ya watangulizi hawakukutengenezea njia iliyo sahihi, walikutengenezea njia ambayo inakutatiza kwenye maisha yako. Sijakwambia ulaumu watu ambao wametangulia. Nikakwambia jana iko njia sahihi ya kutoka. Kama wao walikosea njia, walipita katika njia ya uovu, walipita katika njia ya dhambi, walipita katika njia ya uharibifu. Suala letu si kulalamika na kunungunika. Sisi kazi yetu ni kwenda mbele za Mungu kwa damu ya Yesu na kutengeneza mahali palipoharibika kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Lakini kwa wewe ambaye bado unaogelea kwenye dhambi, nilichotaka kukuonyesha ni kwamba dhambi unayotenda si tu kwamba tunakuhubiria uokoke uje kanisani, tunakuhubiria uache dhambi ili uweze kuponya kizazi kinachokuja. Mungu na atusaidie. Kitabu cha Joshua mlango wa kwanza, tutapita kwenye mistari michache pale. Joshua mlango wa kwanza, tutaonyesha madhara ya dhambi kwa watu wengine, au makosa ya anayetenda mtu, au kosa analotenda mtu linawezaje kuleta shida kwa mtu mwingine. Maana mara nyingi tumezoea tunasoma kitabu cha Nabii Ezekiel mlango wa 18 mstari wa 20, anasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Ndio mistari ambayo tunashikiliaga sana. Nataka nikuonyeshe tu kwamba mstari huo ulikuwa unazungumzia kwa habari ya rohoni, kwa habari ya jehanamu ya milele. Ni kweli baba akikosea, mtoto akiokoka, makosa ya baba hayawezi kumpeleka mtoto jehanamu. Hiyo nakubali kabisa jamani, Bwana asifiwe. Lakini kuna makosa mengine ambayo mtoto anaweza akashiriki dhambi ya baba. Na leo nitatoa mifano michache ambayo itakusaidia ili unapotenda dhambi uelewe watoto wako watashiriki wapi kwenye dhambi unazotenda. Joshua mlango wa 7 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari ule. Hebu soma mistari michache pale mbele.
Joshua mlango wa 7 mstari wa kwanza.
Ehe.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
Ehe.
Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Ehe. Sawa. Ehe. Ehe.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Inatosha, twende mstari wa 6.
Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Ehe. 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 Ehe.
Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza?
Eh. Ehe. Ehe.
Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani.
Ehe.
Ee Bwana, niseme nini baada ya Israel kuwapa visogo adui zao?
Eh.
Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?
Mstari wa 10.
Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Ehe. Ehe. Eh.
Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Ehe. Eh. Sawa.
Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Mstari wa 16.
16.
Basi Joshua
Basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila.
Ehe.
Kabila la Yuda ikatwaliwa, akazisogeza jamaa za Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu.
Sawa. Ehe. Sawa. Ehe.
Zabdi akatwaliwa, akasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja.
Ehe. Sawa.
Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera Wa kabila la Yuda akatwaliwa. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilotenda, usinifiche.
Ehe.
Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya.
Ehe. Sawa.
Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa.
Sawa. Ehe. Sawa.
Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake.
Sawa.
Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, nao natazama vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha
Wakamchukua Akani na ile fedha. Ehe.
na lile joho na lile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori.
Ehe. Ehe. Sawa. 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 Ndiyo. Sawa. Sawa. Sawa.
Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi?
Ehe. Sawa.
Bwana atakufadhaisha wewe leo.
Ndiyo.
Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe.
Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe. Walianza na Joshua. Ehe.
Walianza na Akani.
Walianza na Akani, twende.
Kisha wakawateketeza kwa moto
Kisha wakawateketeza kwa moto
na kuwapiga kwa mawe.
na kuwapiga kwa mawe.
Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo.
Sawa?
Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake.
Inatosha jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu na atusaidie. Nilichotaka kukuonyesha kwa habari ya Akani, kitu cha ajabu ambacho naona kwenye mistari ya kwanza kwenye kitabu cha Joshua. Kwenye kitabu cha Joshua unaona mistari ya kwanza, Israeli wanaenda kwenye mapigano. Akani ni mwanajeshi mojawapo kati ya majeshi waliokuwa wanaongozwa na Joshua. Walipofika mahali, Akani akaona joho za Wababeli, na makubaliano kwenye mlango wa 6 ni kwamba vitu vyote vitakavyokutwa kule vitakuwa ni wakfu kwa Bwana, havitachukuliwa kwa matumizi yoyote ya mwanajeshi yoyote wa taifa la Israeli. Lakini Akani alipoona vile vitu vizuri vya Kibabeli, akachukua fedha, akachukua joho, akaviba, akaenda nyumbani kwake akavificha. Alivyoficha, Israeli wakaendelea na mapigano. Wakati wameenda kupigana na maadui zao kwa mara ya kwanza tangu Joshua alipoanza uongozi wake, anakuta Israeli wanapigwa. Kwenye mlango wa 7 unakuta Israeli wanapigwa. Walipopigwa, maandiko yanaonyesha ya kwamba Biblia inasema hivi, ni kwa sababu, Biblia inasema ni kwa sababu Israeli wameiba joho za Wababeli. Lakini huku inaonyesha ya kwamba aliyeiba ni joho ni Akani. Lakini kwenye mlango wa 7 mistari ya kwanza anaonyeshwa ni Akani. Ukishuka chini kidogo utakuta ya kwamba Biblia inasema kwa sababu Israeli wamejichukulia vitu, aliyeiba, sijajua kama umenielewa sawa sawa jamani, Bwana asifiwe. Anaonyeshwa aliyeiba ni Akani, lakini ukisoma maandiko Mungu anasema Israeli hawataweza kusimama mbele ya maadui zao kwa sababu wamechukua vitu vilivyowekwa wakfu kwa Bwana. Cheki wakati wa adhabu, tunaanza hatua ya kwanza. Wakati wanapigwa, Akani mwenyewe hakupigwa, jeshi lote la Israeli walipigwa. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusaidie. Wakati Joshua analia mbele za Bwana kwenye maombi ya Joshua pale kuanzia mlango wa 6, angalia pale. Maandiko yanaonyesha Yoshua anasema niseme nini mbele za Bwana? Baada ya Israeli kuwageuzia maadui zao visogo. Maana yake nini? Ni wanawake wangapi ambao waume zao waliuawa wakati Akani ameiba joho za Wababeli? Hujafikiri maandiko kwa staili ya namna hii. Walipopigwa, inawezekana kuna wanajeshi wa Kiebrania walipigwa wakauawa. Wakati wameuawa wanaume walipokuwa kwenye vita, ni wanawake wangapi ambao walibaki wajane, waume zao walienda kwenye vita wakapigwa wakati wanaenda kupigania nchi yao? Ni wanawake wangapi waliopigwa kwa sababu ya wanawake wangapi waliolia kwa sababu ya kosa la Akan? Hujaelewa hichi kitu ninachozungumza, naomba nikueleweshe. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja, rudia mstari wa 6 watu waelewe. Mstari wa 6 nikueleweshe kidogo. Mstari wa 6 umefika mara moja. Mstari wa 6 uone kitu cha ajabu pale. Joshua anapolia mbele za Bwana, na anapolia sio tu kwamba Israeli wamekimbia, kuna watu walipigwa wakauawa. Ehe. Mlango wa 6.
Yoshua akararua mavazi yake,
Yoshua akararua mavazi yake,
akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni.
akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni.
Hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli
Yeye na wazee wa Israeli
wakatia mavumbi vichwani mwao.
wakatia mavumbi vichwani mwao. Ehe. Umemaliza mstari, twende soma chini kidogo.
Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordani
Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordani
ili kututia katika mikono ya Waamori
ili kututia katika mikono ya Waamori
na kutuangamiza?
na kutuangamiza?
Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani.
Sikiliza nilichotaka kuona pale, na kutuangamiza. Maana yake mpaka Israeli wanakimbia, kuna watu ambao walipigwa, kuna wanawake ambao walikosa waume zao kwenye vita, kuna watu ambao, watoto ambao walibaki yatima kwa sababu ya kosa la Akan. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu na asifiwe. Sikiliza, nataka nikusaidie nini? Kosa la Akan lilisababisha jeshi la Waisraeli kugeuza visogo vyao kwa ajili ya maadui zao, walikimbia. Ni kweli kabisa, kuna watu ambao wanajitetea, wanasema makosa ya mtu mwingine hayawezi kuleta shida kwa Mungu aliye hai. Yanaleta shida. Nikahubiri maeneo mengine nikawaambia, sikiliza, unapofika mahali mtu anapotenda dhambi, adhabu mojawapo tunapotenda dhambi ni upungufu wa mvua, ni mfumo wa hali ya hewa kuharibika. Hiyo ndio adhabu ya dhambi. Hivi inaponyesha mvua, kuna mvua ya walokole na mvua ya pagani. Mvua inaponyesha inanyesha kwa pagani, inanyesha kwa Kristo. Shida ni kwamba hujajua madhara ya dhambi, hujajua madhara ya kosa. Ngoja nikusaidie kitu kingine. Adhabu mojawapo ya dhambi ni magonjwa. Biblia inasema hivi, nitakupiga kwa homa na kifua kikuu. Leo kuna kisukari cha walokole na cha wapagani, tunapigwa wote. Na adhabu mojawapo ya dhambi ni magonjwa. Kasome kwenye kitabu cha Walawi, atakwambia mlango wake wa 26. Nitakupiga kwa homa na kifua kikuu. Ngoja, Uviko 19 ilipokuja ilipiga wapagani wenyewe, silipiga mpaka Wakristo. Nini maana yake? Nataka kuzungumza kuna madhara ya makosa ambayo hatushiriki ni jehanamu ya milele peke yake, lakini adhabu zingine za hapa duniani tuna share, iwe uko kanisani hauko kanisani. Sasa nitakusaidia tunatokaje baadaye, nitakusaidia tunatokaje baadaye. Jamani, Bwana asifiwe. Makosa ya watu waliotangulia yanaweza yakaleta madhara makubwa kwa watu wengine, au mtu anapotenda dhambi ina madhara kwa watu ambao wapo hapa duniani. Lazima uelewe, tunapohubiri namna hii, kuna vitu ambavyo tunataka tusaidie uzao wako, tunataka tuwasaidie pia na majirani zako. Jamani, Mungu na atusaidie.
Amina, amina. Maana watu wengi wameleta tafsiri tunapohubiri namna hii, wanasema hawa watu wanapiga debe wajaze kanisa. Hatupigi debe. Mojawapo ya faida ambayo tutaipata, utatusaidia kwamba hali ya hewa ikae sawa. Faida mojawapo tutakaipata utakapookoka wewe, watoto wako watakaa kwenye mfumo mzuri wa kimaisha. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikusaidie kitu kingine. Kuna makosa ambayo tunaposema makosa ya watu waliotangulia yanaweza kuleta madhara kwa kizazi kinachokuja. Unapokuta baba ameiba, amehukumiwa jela labda miaka 7 au miaka 20. Ngoja nikusaidie. Yule baba anategemewa na mke, nisikilize vizuri, anategemewa na mke, anategemewa na watoto. Akienda jela watoto hawatapata madhara? Si watoto wanapata madhara, watakosa haki ya kusoma, watakosa haki ya malezi. Mke kwa miaka hiyo atakayefungwa mume atakuwa anaishi kama mjane mpaka atakapotoka jela. Sikiliza, watu wengine hawajaelewa. Narudia tena mfano mwingine utakao kusaidia. Unapokuta baba na mama ni walevi, mfumo wa maisha yao wamewekeza kwenye pombe, watoto wale wanakosa haki za malezi, wanakosa haki ya kuvaa vizuri, wanakosa haki ya kusomeshwa, kwa sababu makosa ya wazazi yamesababisha uchumi kwenda kwenye uharibifu. Kwa hiyo watoto wale watakosa kwenda shule, watoto wale watakosa kuvaa vizuri, watakosa haki yao ya kulala mahali pazuri. Unasema dhambi ya baba haimgusi mtoto. Kuna watoto ambao wanapigika kwa makosa ya wazazi wao, wamekosa haki ya kwenda shule, wamekosa haki ya kulala kitanda kizuri, wamekosa haki ya kuvaa vizuri. Hujaona watoto wengine wameliwa mpaka na funza kwa makosa ya wazazi? Kwa nini tunaposema hivi, iko madhara ya mzazi au mtangulizi anapokosea, kizazi kinachokuja kinapata shida. Kuna watu wanajitetea, mwana hatahukumiwa kwa dhambi ya mtoto. Sikiliza, ni watoto wangapi ambao leo wanalia kwa makosa ya wazazi wao? Ngoja nikusaidie, sema amina. Hujaelewa na kufafanulia kidogo. Dhambi ya zinaa ya baba inamsababisha mama ambaye hana tabia ya uzinzi anaathirika na ugonjwa wa ukimwi. Baba ni anachepuka, anajikuta anapata maradhi, anampelekea mke nyumbani, na unakuta yule mama hajui chochote wala hajachepuka, baba anampelekea ugonjwa nyumbani. Dhambi ya zinaa, unakuta mama anashiriki dhambi ya zinaa. Haijatosha. Kama ingekuwa zamani za kule nyuma, mtoto atakayezaliwa kwenye hicho kizazi kama hajakingwa akiwa tumboni, unashangaa mtoto anazaliwa tayari na virusi vya HIV. Dhambi ile ni ya mtoto, ni ya baba? Hujaelewa mpaka sasa? Kuna watoto wanaishi na virusi vya HIV, sio wao. Baba alisababisha au mzazi alisababisha. Leo mtoto anameza vidonge, sio yeye. Waliotangulia walimtengenezea maradhi yasiyotaka. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana asifiwe. Ni watoto wangapi ambao leo kwa makosa ya wazazi watoto ni yatima? Si kila kifo Bwana alitoa, Bwana ametoa, tusidanganyane. Vifo wengine tumesababisha wenyewe. Mtu anakufa na pombe, mtu anakufa na maradhi. Anajua ya kwamba dunia tulionayo ina maradhi, anajua ya kwamba mchepuko ni mbaya, lakini hatulii, anajikuta anakufa kabla ya wakati. Watoto wanabaki yatima, watoto wanapigika, wengine wanakuwa machokora, wengine mfumo wao wa maisha unavurugika. Nani aliyesababisha? Mungu na atusaidie. Mungu na atusaidie. Amina, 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 amina. Makosa ya watu waliotangulia yanakuta yanaingiza kizazi kinachokuja kwenye wakati mgumu. Ni familia ngapi ambazo zinalia kwa ajili ya makosa ya watu waliotangulia? Kuna watoto leo hii, hawa watoto wanaitwa mimba isiyotarajiwa. Starehe za watu wangapi? Sijui kama unaelewa ninakokupeleka. Starehe ya watu wangapi? Wawili. Baadaye mtoto Anakuta anarushwa kama mpira wa kona, anarushwa. Mama anasema takataka, baba anasema mzigo, mtoto anarushwa. Mara leo yuko kwa bibi, kesho yuko kwa bibi upande wa mama, kesho kutwa yuko kwa bibi upande wa baba, siku nyingine yuko kwa baba. Anarushwa rushwa mtoto yule mpaka anakosa haki zake za kulelewa na familia, baba na mama. Anajikuta anakulia kwenye mazingira ya ajabu. Lakini kilichosababisha makosa ya watu wangapi? Sasa mmenielewa vizuri? Wangapi wamenielewa? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, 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 amina. Sikiliza nikuonyeshe kitu kingine. Israeli walikwama kwa sababu ya kosa la Akan. Wanajikuta wanageuza visogo vyao wakikimbia mbele za maadui zao. Kwa nini mtu mmoja aitwaye Akan? Leo ananiambia dhambi ya wengine hainihusu. Inaweza ikakuhusu. Unaweza ukajikuta ni mwimba kwaya. Mwana kwaya mmoja anapokuwa na tabia zinaa, kwaya nzima inakwama. Unapokuta mko kwenye kundi la waombaji, mwombaji mmoja anapokwama, unakuta kwaya nzima, waombaji wote mnaingia kwenye mkumbo, mnakwama, hamwendi, hamna kitu kinachotembea. Inaweza kukwamisha serikali ya kijiji. Mungu na atusaidie. Amina, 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 amina. Maana kuna shughuli tunafanya pamoja, tuna shughuli tunafanya pamoja kama jumuiya. Tuna shughuli tunafanya kama kitongoji. Lazima zile shughuli zinakwama. Kuna mambo ambayo tutakwama kwa dhambi ya mtu mmoja. Kama taifa la Israeli walikwama kwa dhambi ya Akan, leo ni wakulima wangapi waliokwama kwa sababu ya dhambi ya mkulima mmoja? Leo ni wafanyabiashara wangapi waliokwama kwa dhambi ya mfanyabiashara mmoja? Wangapi ambao kwenye biashara zao wamezindika? Wengine sawa mnakuja kwenye maombi, wengine sawa mnakuja kanisani, lakini wangapi ambao wanafanya ushirikina alafu unasema sifanikiwi? Sikiliza, Israeli waligeuza visogo vyao, sio wanena kwa lugha, sio wapiga mapambio, sio wapagani, wote walikimbia mbele za maadui zao. Sikiliza, kuna madhara makubwa tunapata kwa sababu ya dhambi ya watu wengine. Baadaye nitakwambia namna ya kujichomoa na dhambi ya watu wengine. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Angalia jambo la pili, wakati wa hukumu ya Akani, amepelekwa kwenye bonde la Akori. Alipofika mahali kwenye lile bonde la Akori, alifika mahali Israeli wote wakashika mawe, wakamkusanya Akani na hema yake. Akachukuliwa mke wa Akani. Kitu cha ajabu, mke wa Akani hakwenda kwenye mapigano. Wakati Akani anaiba joho, mke hayupo. Wakati Akani anaiba fedha za Wababeli, mke hayupo. Lakini saa ya hukumu, mke naye yuko kwenye bonde, anapigwa mawe. Cha ajabu, cha ajabu, ikaletwa hema ya Akani. Kasome pale. Kitu kingine utaona wakaletwa watoto wa Akani. Sasa hukumu ya wale watu walitundikwa kwenye mti pale. Wakati wametundikwa kwenye mti, wakati wanapigwa jiwe la kwanza, mke wa Akani alikuwa analia, lazima kwa vyovyote vile alikuwa analia, mume wangu mpenzi, nimekukosea nini baba? Kwa nini umenifanyia haya? Kwa nini umenifanyia haya mume wangu? Kwa nini? Sababu ya joho tu mume umenifanyia haya, joho tu na fedha. Unasema mtumishi, unanipeleka wapi? Wako wanawake leo wanalia kwa sababu ya dhambi ya ulevi ya baba mmoja. Amejikuta mama, familia imemning'inia, anasomesha, mahitaji yote ya watoto anamtegemea. Analia, baba, nimekukosea nini? Ninasomesha peke yangu, fedha zako ni kwenye ulevi. Akani baba, mbona unamtesa mkeo Akani? Sikiliza kilio cha mke wako Akani. Kitendo cha kunywa gongo kikombe kile glasi kidogo tu umesababisha watoto wameliwa na funza. Kitendo cha banana cha shilingi 500 umesababisha watoto wamekosa shule. Akani, mke wako analia, anateseka, umemzalisha asubuhi na mchana, umemzalisha na watoto wengi. Akani, muonee huruma mke wako. Wakati mke wa Akani analia, anasema mume wangu, afadhali tungetembea uchi kuliko kuiba joho za Wababeli. Afadhali tungelala njaa kuliko mawe ninayopigwa. Kuna wamama wanalia tayari.
Wameshaathirika na ugonjwa wa ukimwi, hawana jinsi tena, wanameza vidonge kwa sababu ya mwanaume mmoja tu. Aliangalia mahipsi ya dada, akaangalia umbo la dada, akaanguka kwenye zinaa. Leo mama analia, watoto wamepoteza matumaini. Akani, umefanya nini? Akani, mbona unatesa familia? Sikiliza kitu kingine, wakati mtoto wa kwanza wa Akani anapigwa mawe, anasema baba, baba, nimekosea nini baba? Si afadhali tungetembea uchi kuliko mawe ya namna hii. Jiwe la kwanza linamwangukia mtoto, analia. Anacholia nini? Mtoto hajaiba joho, anajikuta anahukumiwa kwa kosa la baba yake, anajikuta anapigwa mawe kwa kosa la baba yake. Sijajua kama watu mnaotenda dhambi mmeshatathmini dhambi kwa viwango vya namna hii. Inawezekana kabisa baba, zinaa ya dakika moja dakika mbili ikavuruga mfumo wa watoto wako. Inawezekana pombe ya dakika moja dakika mbili ikavuruga mfumo wa uzao wa kwako. Sikiliza kijana unayezini, oh, yule dada uliyekatisha ndoto zake, yule dada uliyeharibu mfumo wa maisha yake, ameharibika, maisha yake yameharibika, wazazi wamemfukuza, kanisani ametengwa, mtoto analia, mama analia, laiti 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 imebaki kwenye maisha ya kinywa cha yule dada. Kaka sikiliza, ni wangapi wanaolia kwa ajili yako? Laiti Akani ungesikia maneno haya, ungeacha hiyo dhambi kwa ajili ya kuhurumia kizazi cha kwako kinachokuja, kwa ajili ya kuhurumia watoto unaowazaa. Mungu na atusaidie uelewe hichi ninachozungumza. Makofi na vigelegele kwa Yesu kama unanielewa kidogo namna hiyo, sema amina. Bwana asifiwe. Mungu wetu asifiwe na Mungu atusaidie. Sikiliza, jambo lingine cha ajabu, mapigo ya mke wa Akani tumeacha, mapigo ya watoto wa Akani tumeacha. Tunakuta kitu kingine, punda wamekosa nini? Punda wa Akani na ng'ombe wa Akani wamekosa nini? Wanapelekwa kwenye bonde la Akori, wanapigwa mawe na kuteketezwa kwa moto. Wamekosa nini? Maana yake nini? Mfumo wa ndoa umepigwa, mfumo wa uzao wa Akani umepigwa, uchumi wa Akani umepigwa. Hii ndio tafsiri ya haraka. Maana yake punda na ng'ombe na kila kitu wanawakilisha uchumi wa Akani. Maana yake nini? Madhara ya dhambi au makosa yanakwenda kusababisha mfumo wa maisha ya mwanadamu unavurugika mazima mazima. Sikilizeni wapendwa, ninaposema ya kwamba tuache dhambi, tunaposema tusikosee, maana yake ni hivi: tunataka tukusaidie wewe, tunataka tusaidie mfumo wa uzao wako, tunataka tusaidie uchumi wa kwako ukusaidie. Makosa ya waliotangulia yamesababisha watu wengi leo wanalia, wanalalama. Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa 11. Nitakuonyesha mambo machache alafu baadaye tuende kwenye maombi. Wafalme wa Kwanza 11:11. Makosa ya watu waliotangulia yanavyoweza kuleta madhara.
Ya kwanza 11:11. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani,
Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani,
kwa kuwa umefanya hayo,
kwa kuwa umefanya hayo
wala hukuyashika maagizo yangu
wala hukuyashika maagizo yangu
na sheria zangu nilizokuamuru,
na sheria zangu nilizokuamuru,
hakika nitaurarua ufalme usiwe wako,
hakika nitaurarua ufalme usio wa kwako,
nami nitampa mtumishi wako.
nami nitampa mtumishi wako ufalme.
Walakini katika siku zako sitafanya haya,
Kwa akini katika siku zako sitafanya hayo.
kwa ajili ya Daudi baba yako.
Kwa ajili ya Daudi baba yako
Nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako,
nitaurarua utoke mikononi mwa mwana wako,
lakini sitaondoa ufalme wote pia.
sitauondoa ufalme wote pia.
Nitampa mwana wako kabila moja
Nitampa mwana wako kabila moja
kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Sikiliza mama, tenda mema, Mungu atakupa msaada kwa uzao wako kabisa kabisa. Leo wakuone kama mjinga, wakuone kama hufai, tenda wema, tumikie Mungu aliye hai. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Naongea hapa kwenye kitabu cha Wafalme. Wakati Sulemani amemkosea Mungu, ameoa wanawake Wa mataifa ambayo Mungu aliwaambia Waebrania wasioe kwao. Wao wanawake 700 wa makabila mengine. Wanawake wale 700 wakageuza moyo wa Sulemani. Sulemani akaanza kuwajengea miungu wale wanawake. Wakati alipokuwa mzee akaanza kuabudu miungu ya mataifa mengine, mabahali. Mungu akaghadhibika, akamwonya mara ya kwanza, akamwonya mara ya pili, Sulemani hakusikia. Mara ya tatu Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu umetenda hayo, umeacha sheria na amri zangu, umegeuka ukaniacha mimi, ukatumikia miungu mingine. Sulemani ni yule aliyejenga hekalu la ibada kwa Waebrania. Mfalme wa pili, mfalme wa tatu wa Israeli. Mfalme wa kwanza anaitwa Sauli, wa pili anaitwa Daudi, wa tatu anaitwa Sulemani. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Fika mahali Mungu akaghadhibika. Mtoto wa Sulemani, mtoto wa Daudi, Sulemani, Mungu anamghadhibikia. Anasema, kwa sababu ya hayo uliyotenda, nitaurarua ufalme utoke mikononi mwako. Sio pointi yangu. Pointi yangu iko kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza anasema, lakini kwa ajili ya Daudi baba yako sintaurarua mikononi mwako. Niliazimia kuurarua mikononi mwako, lakini kwa sababu ya Daudi alikuja mbele yangu kwa ukamilifu, sintaurarua mikononi mwako. Nitaenda kwa mjukuu wa Daudi, nitaenda kwa mtoto wako, nitaurarua mikononi mwako. Jambo la kwanza nilikuonyesha wema wa Daudi ulikuwa mtaji kwa Sulemani. Hata kama ametenda kosa, ananing'inia kwenye neema ya baba yake Daudi. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la pili ninachotaka kuonyesha, mtoto wa Sulemani aitwaye Yeroboamu. Kuna Yeroboamu, kuna Yeroboamu. Yeroboamu ni mtoto wa Sulemani ambaye baadaye anakuja kutawala kabila moja kati ya makabila 12. Makabila mengine yote yanaenda mikononi mwa mtumwa wa Sulemani. Nini kilichosababisha yule dogo, nizungumze lugha hiyo mtanielewa, mtoto wa Sulemani anakuja anakutana upinzani mkubwa nyakati za uongozi wake. Anajaribu kujiuliza nini kinatokea? Kwa nini mtumwa wa baba yangu wakati natakiwa kushika utawala nakutana upinzani mkubwa kwenye nafasi za kisiasa? Mtumwa anakuja kuwa mpinzani wa utawala kwenye nyumba ya baba yangu. Nini kinatokea? Mtoto anapambana, hajui kwamba baba ndio aliyeharibu. Unasema mtumishi, unapata wapi? Baba yake ndio aliyeharibu. Alioa wanawake 700, masuria 300, wakamgeuza moyo, wakamgeuza moyo. Mungu akachukia. Mapambano yanakuja kwa mtoto, anakuja kupambana na kitu ambacho hajui. Yeroboamu hajafanya kosa, hata kama baadaye utamkuta anatumikia miungu, ni njia aliyotengenezewa na baba yake. Utamkuta Yeroboamu na Yeroboamu wote walikosea, lakini mfumo uliotengenezwa na Sulemani. Unasema mtumishi, unatupeleka wapi? Kuna vijana wanasota sasa hivi, kina Yeroboamu wapo sasa hivi. Inawezekana wengine wanatumikia adhabu ya baba zao kwenye eneo la mfumo wa kiuchumi. Unasema mtumishi, unatupeleka wapi? Unapambana na mfumo wa uchumi umekataa, kila unachofanya haufanikiwi. Sulemani wako alifanyaga nini? Inawezekana Sulemani wako alienda kwa miungu, Mungu akaghadhibika, uchumi wa familia ukapigwa. Unasema mtumishi, unatupeleka wapi? Kina Yeroboamu leo wanapambana na ndoa. Kila unapojaribu kukaa vizuri na mwanaume unakuta ndoa inavurugika. Unasema natamani kuishi na mwanaume mmoja, natamani kuishi na mke mmoja. Angalia Sulemani alikutengenezea mfumo gani? Inawezekana Sulemani wa kwako alishaharibika, Mungu akaghadhibika. Wako ambao wanajaribu kusota kwenye maisha haya, wanapambana, wanajaribu kuuliza kwenye ile nguvu ya utawala, unakuta hupati kupata nafasi ya kutawala na kumiliki kiuchumi, kiuongozi, kiimani, kifikra. Unakuta Yako umevurugika, unajaribu kuuliza kitu gani? Ukitazama ni master kweli wa kudesign vitu, lakini husogei kwa chochote. Nini kimetokea? Angalia mfumo wa Sulemani wako aliyetangulia, alitamkiwa nini? Maana kosa haiko kwa Yeroboamu na Yeroboamu, kosa liko kwa Sulemani. Hakutaka kumsikiliza Mungu wa baba yake, alikosea. Mungu akasema sintakupiga wewe, nitampiga mtoto wako ambaye ni mjukuu wa Daudi. Sikiliza kinachotokea. Sikiliza, kwa suala la kwenda mbinguni utakwenda, lakini kule kwenye adhabu za hapa duniani utashiriki kama huwezi kujinasua kwenye adhabu za watu waliotangulia. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka nikupeleke mahali ufenye, useme nifenyeje sasa. Wangapi wanasema nifenyeje sasa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Wangapi wanasema tufenyeje sasa? Punga mkono wako namna hii. Haleluya. Tunajua ya kwamba wako watangulizi ambao wamekosea na wameharibu mfumo wa maisha. Sikiliza, nachotaka kusema sio kukuonyesha tu makosa ya watangulizi. Nilichotaka kukuonyesha, kama unakumbuka, ni kurekebisha makosa ya watu waliotangulia. Na nikasema jana, usikubali kutembea kwenye makosa ya watu waliotangulia. Nikatoa ile Mathayo 23 mstari wa 32. Mungu na atusaidie. Yesu anawaambia kijazeni kipimo cha baba zenu. Na pale mbele walikuwa wanasemaje? Kama tungelikuwepo zama za baba zetu tusingefanya haya. Wakati huo wao wanataka kumuua Yesu. Nini nataka kukupeleka? Oh, epukana na uovu waliofanya baba zako. Sema amina. Kubali kurekebisha makosa ya watu waliotangulia. Na unarekebishaje? Iko damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wake wa kwanza mstari wa 5. Umefika kijana? Ayubu mlango wa kwanza. Najaribu kuonyesha tu namna ya kutoka tuende kwenye maombi. Ule mbele tutatumia sana damu ya Yesu katika harakati ya kukutenga. Ayubu 1:5.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Kisha akaamka asubuhi na mapema
Kisha akaamka asubuhi na mapema
na kusogeza sadaka za kuteketezwa
na kusogeza sadaka za kuteketezwa
kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
kama hesabu ya watoto wake ilivyokuwa.
Kwani Ayubu alisema,
Kwani Ayubu alisema,
yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi
yamkini hao wanangu wametenda dhambi
na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Na ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kitu nataka nikuonyeshe hapa, Ayubu pamoja na kwamba alikuwa mcha Mungu, watoto wake kwa mazingira yalikuwa yanaonyesha watoto hawakuwa wacha Mungu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anafanya kazi ya ziada, na kazi ya ziada alikuwa anafanya ni hii hapa. Anasema anapeleka, anatuma sadaka siku ya watoto wao wako kwenye ibada za kwenye sherehe za kwao. Ayubu anatoa sadaka, lakini anaingia ibadani mbele za Bwana, anaenda kuwatakasa watoto, anaomba toba mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wake. Anasema yamkini watoto wangu wametenda dhambi pasipo mimi kujua, au wamemkufuru Mungu pasipo mimi kujua. Nini maana yake? Unaweza ukasimama mbele za Bwana kwa ajili ya makosa ya watu wengine. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 10, mlango wa 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kuziacha njia zao zilizo mbaya, anasema nitaiponya nchi yao. Hii ina maana gani? Kumbe tunaweza tukasimama kwa dhambi ya watu wengine, tukaenda mbele za Bwana kuituliza hasira ya Mungu juu ya watu wake, ikaondoka. Suala sio kwamba hawajatenda dhambi, wakatenda, wametenda dhambi. Kama watapatikana watu walioitwa kwa jina la Mungu kwenye familia, kwenye ukoo, wakajitokeza mbele za Bwana Wakasimama wakaomba toba kwa niaba ya watu wengine, wanaweza wakaleta matengenezo kwenye familia, wanaweza wakaleta matengenezo kwenye koo za kwao. Unaweza kusema, mama, ni kweli familia yangu ina Akani, sasa nafanyaje? Bado mume ni mlevi, bado watoto ni walevi, ninao kina Akani wengi nyumbani ambao katika wao naweza nikakwama. Mama, unaweza ukasimama mbele za Bwana ukaomba toba kwa ajili ya mumeo ambayo sasa ni mlevi, ambayo sasa ni mzinzi, ukaingia mbele za Bwana ukaomba toba kwa ajili yake. Mungu akakutazama wewe, hata mtazama huyo mwanaume. Kama kwenye Agano la Kale walifanya kwa damu ya mbuzi, walifanya kwa damu ya kondoo, oh, ni zaidi sana damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu zingine. Hiyo damu itatutetea, hiyo damu itasimama. Kama Ayubu alifanya kwa watoto wake, kwa nini sisi tusifanye kwa waume zetu? Kwa nini tusifanye kwa wake zetu? Kwa nini tusifanye kwa watoto wetu? Tukasimama mbele za Bwana kwa ajili yao. Lakini hii ni kwa ajili ya wale wengine ambao hawahusiki, wanaotenda dhambi ni wengine na wanaopata madhara ni wao. Kwa wale ambao mnatenda dhambi leo, ni wito wangu kwenu ya kwamba acha dhambi kwa faida ya kwako na kwa faida ya watoto wako. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Makosa unayofanya yanaweza kaleta madhara makubwa, lakini si tu madhara kwa habari ya dhambi. Makosa unayofanya, jana nikazungumza kwa habari ya mfumo wa uchumi, kwa habari ya kusimamia familia. Angalia sana, unaweza ukafanya kosa leo ukacheza na uchumi, leo ukacheza na muda wako, unaweza ukaleta hasara kubwa kwa watoto wako, utawaacha watoto wako kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kuwa wakili mzuri wa uchumi, kuwa wakili mzuri wa fedha unayopata, kuwa wakili mzuri wa muda, katika hiyo utawasaidia na watoto wako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Na makosa unayotenda leo, gharama yake ni kubwa, gharama yake ni kubwa. Ukitaka kujua makosa aliyofanya Adam kwenye bustani ya Eden, mpaka leo tunatumikia adhabu yake. Kama sio neema katika Kristo Yesu, bado tunatumikia adhabu. Mungu na atusaidie. Lakini nayo mifano michache, makosa waliofanya watoto wa kuhani Eli wakiwa madhabahuni, wasomaji wa Biblia wanajua kosti yake ni kubwa sana kwa taifa la Israeli. Walifika mahali, nikupe tu mifano michache ili tunapoingia kwenye maombi uelewe ninachozungumza. Inawezekana hujasoma maandiko kwa mfumo wa namna hii. Ukisoma maandiko kwa mfumo wa namna hii hautacheza na dhambi. Gharama yake inasababisha sanduku la agano kuchukuliwa na kwenda kwa Wafilisti. Watoto wawili wa kuhani Eli wanakuja kufa kwenye vita. Gharama ya dhambi. Walikuwa wanafanya uovu madhabahuni, wanakula vitu vya madhabahu ovyo. Inafika mahali wanakufa watoto wawili kwa siku moja, wanasababisha kifo cha baba yao. Maana baada ya baba kupata taarifa ya kwamba watoto wake wawili wamekufa, wakati mke wa kijana wake anajifungua, mzee Eli anakuja kufa siku hiyo hiyo. Gharama ya dhambi ya watu wawili. Taifa wanaingia kwenye vita, taifa wanajikuta wanapoteza sanduku la agano. Tunaposema tuache dhambi, tumeona madhara ya dhambi. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Na maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Inamisha kichwa chako. Nataka niombe kwa ajili ya wale ambao wanasema, mtumishi, kwangu dhambi sasa inatosha. Nataka nibadilishe mfumo wa maisha yangu. Nimetesa familia yangu, sasa yatosha. Nimetesa watoto wangu, sasa yatosha. Nimetesa wazazi wangu, sasa yatosha. Nimefanya uovu, sasa yatosha. Najua gharama ya dhambi ni kubwa, lakini pia Nataka niombe na wale wanaosema tena, mtumishi, natumikia adhabu ambayo sio ya kwangu. Najikuta natumikia adhabu ambayo sio ya kwangu. Leo nalea mtoto peke yangu kwa kosa ya mtu mwingine. Nimejikuta nimebeba mzigo wa familia kwa sababu ya mwenzi wangu hakutulia mbele za Bwana. Lakini kuna wanawake wako hapa wamejikuta wana mizigo ya familia. Mwanaume amecheza na uchumi wa familia, amezaa ovyo mtaani, na wale watoto hawakupata mahitaji yao. Machozi ya wale watoto yamerudi kwa watoto wako, mama wenye ndoa. Leo unajikuta watoto wako wameharibika. Mume aliharibu wasichana wengine, haribu maisha ya watoto wengine, leo wakwake wameharibika. Unatumikia adhabu ambayo haikustahili kutumikia. Na maandiko anasema ya kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama. Wakati mapigo yanaporudi kwa mtoto, anayepata shida ni mama. Hao nao tutahitaji kuomba kwa ajili yao. Mtu anayesema mtumishi, nataka kuacha dhambi, nataka nikimbie kwa Yesu. Mtu anayesema natumikia adhabu ambayo sio ya kwangu, nahitaji kutobu kwa ajili ya mtu mwingine ambaye amenibebesha mzigo ambao sio kwangu. Maana yake nyumbani kwangu nina Akan anayetenda uovu. Nataka nisimame mbele za Bwana kwa ajili yake. Wakati praise and worship team wanaabudu, tanyoosha mkono wako juu, tutakwenda kwenye maombi. Nataka tumsaidie mtoto wa Akan. Nataka tumsaidie mke wa Akan. Nataka tumsaidie Akan mwenyewe aliyeiba joho za Babeli, anayesema nataka niachane na uovu na dhambi. Karibu praise, tunapoabudu, nyosha mkono wako juu, unayesema mtumishi, nahitaji maombi. Nataka kwenda mbele za Bwana kwa toba, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mume wangu na watoto. Nataka kutubu kwa ajili yangu mwenyewe. Nyosha mkono wako juu wakati praise wanaabudu. Wale wanahitaji maombi, nyosha mkono juu.
Tembe
Sogea hapa mbele. Wale wanahitaji kwenda kwenye toba, sogea hapa mbele.
sasa narudi,
Kimbia hapa mbele. Wale walionyoosha mkono, sogea mbele. Najua kuna mahali unapita sio salama.
nimechoka na dhambi Bwana, sasa narudi,
Sema narudi.
narudi,
Narudi mimi.
narudi kutoka mbali.
Unasikia kumwaga machozi mbele za Bwana, usisite.
Sasa Bwana, unikaribishe. Sasa narudi, sema narudi,
Mwambie narudi. Maanisha, maanisha.
kutoka mbali, kutoka mbali.
Yes.
Sasa Bwana, sasa unikaribishe. Sasa
Yes.
sema narudi,
Narudi kabisa. Kutoka mbali. Maanisha, maanisha.
Sasa Bwana,
Mwokozi.
sasa narudi, nimetembelea mbali, nimetembelea mbali.
Yes.
Sasa narudi,
Mwambie narudi.
nimechoka na dhambi, Bwana kwako sasa unikaribishe. Sasa narudi, mwambie narudi, narudi kwako, nimekubali niwe wako kutoka sasa Bwana, unikaribishe, mimi narudi, Bwana wangu, nimekuja, narudi kwako, narudi, narudi, nimekubali, nakuja kwako, samehe dhambi zangu zote Bwana, kutoka mbali narudi kwako. Sasa Bwana, sasa unikaribishe kwako Bwana wangu mwema, Bwana wangu, nimechoka na dhambi, narudi. Mwambie Bwana narudi kwako, nimekuja kwako kutoka sasa Bwana, sasa Bwana, sasa Bwana, narudi kwako. Mwambie Bwana narudi, mwambie narudi, mwambie narudi kutoka mbali. Sasa Bwana, sasa unikaribisha kwako, narudi, narudi, asema narudi. Fungua moyo wako, mwambie narudi. Fungua moyo wako, mwambie narudi. Sasa Bwana, sasa unikaribishe Bwana wangu mwema, narudi,
Yes, yes, mwambie narudi.
narudi,
Weka mkono kifuani, mwambie narudi. Kama mwana mpotevu narudi.
narudi kutoka
Kwa ajili ya ukoo wangu narudi. Kwa ajili ya familia yangu narudi.
sasa unikaribishe
Mwokozi
sasa narudi, mwambie narudi, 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 nimekubali narudi kutoka mbali.
Yesu, tunarudi kwako.
Sasa Bwana,
Haleluya.
narudi.
Yes. Machozi yako ni ya muhimu mbele za Bwana. Unasikia kulia usizuie. Yes. Unasikia kulia usizuie. Unasikia kulia usizuie. Machozi yako ni ya muhimu sana mbele za Bwana.
Sasa Bwana,
Unasikia kulia usizuie. Yes. Ndiyo Bwana. Yes, yes. Ndiyo Mwokozi. Asante Praise.
Sikia kulia, usizuie. Acha haya machozi yadondoke kwenye miguu ya Yesu kama machozi ya Mariam.